Bwana, ulipambania sana zile tuzo na ulikosa. Inakuwaje mwanangu?
Shwari, niko sawa.
Uko sawa? Wanakuita Ndutu.
Ndutu mmoja.
E bwana, ulipambania sana zile tuzo na ulikosa.
Hivi bado nakumbukaga.
Sio tunakumbukaga, nakumbuka mwanangu, tulikupambania na tulipambana kweli kweli. Na mwanangu Kipotoshi pia akakosa tuzo yule pale.
Bora mimi niliumia baada ya kukosa, ila alivyokosa Kipotoshi nikaona kumbe tupo wengi.
Kwa ikakufariji.
Lakini haikuwa nafikiri wakati sahihi Mungu akupanga.
Si ndio?
Utakuja wakati ambao tutafurahi zaidi kuliko tungevyofurahi mwanzo.
Yes. Oya. Haya ni madini adimu ya kitaa, au sio bwana? Sisi ndio watoto wa kitaa ambaye tumelelewa kwenye mazingira tunaojuaga sisi, na hata shule tulizosoma ni backbencher. Bila shaka wewe ni backbencher baba.
Nzuri sana, mkubwa sana.
Ulikuwa unakaa dawati la ngapi? Alafu ni safu ipi, ya katikati, ya pembeni au ya mwisho?
Mimi nilikuwa nakaa upande wa kushoto, mwisho, meza ya mwisho kabisa.
Unaelewa maana ya meza ya mwisho? Backbencher ya mwisho, yani ile tukutu. Hiyo huwaga inyoshi kidole juu kwamba najibu swali kwa sababu hamna kitu chochote anachokijua. Eh bwana, my brother, harakati zetu za comedy na nini na nini na nini. Mambo ni mingi sana town, si ndio? Tumejipata sasa hivi kutoka kusukuma ile toroli, sasa hivi naona una iPhone. Mtoto pale namuona njia ya uani imeota nini, hayoti majani, si ndio? Uhakika. Wewe unapataje hela kupitia comedy?
Ni Mungu tu. Kwa sababu sioni njia yoyote ambayo naweza nikasema kwamba naweza nikapata hela sasa na fomu yangu hii. Ni Mungu tu. Kuna wakati ndo analeta watu wananipa matangazo hivyo, labda tumefanya show. Kwa hiyo bado sijaona ile kusema kwamba naweza nikakaa ndani hela ikaingia kupitia kitu fulani. Kwa hiyo ni Mungu anatupa afya, tunapambana hivyo. Kwa kuwa yeye ametuumba, ametuleta duniani, yeye ndo anajua tutakula nini, tutaishi wapi, tutaamkaje hivyo.
Ndio maana nakwambia haya ni madini adimu ya kitaa, au sio bwana? Elewa neno madini adimu, au sio bwana? Tunaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kipato tunachopata na matumizi tunayofanya ni vitu vinne tofauti. Mnanielewa? Ukitegemea tu ofisi yako huwezi kula ukashiba.